Ndugu Waislamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu Waislamu, wanasayansi wa karne ya 20 na 21 wamekifanyia utafiti kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, wamekichunguza kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim ili wapate kujua ya kwamba je, kweli Qur'ani ni kitabu kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kweli Qur'ani ni maneno halisia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyoteremshwa katika karne ya saba. Karne ya saba wazungu wanaiita Centuries of Darkness, ni karne ya giza la kiilmu, kwa sababu katika karne ya saba ilikuwa hakuna darubini ya kuona mbali wala karibu, ilikuwa bado haijavumbuliwa, ilikuwa hakuna x-ray, hakuna ultrasound, hakuna satellite, hakuna 3D x-ray katika teknolojia ya hologram, ilikuwa hakuna radio carbon, ilikuwa hakuna television, hakuna radio, hakuna YouTube, hakuna WhatsApp, hakuna kadha, hakuna kadha, hakuna kadha. Vitu vyote hivi vilikuwa bado havijavumbuliwa katika karne ya saba. Darubini ya kwanza inavumbuliwa katika dunia, katika nchi ya Ufaransa, na yule fundi mtengeneza miwani. Qur'ani ilikuwa tayari imekwisha timiza umri wa miaka 1000 na kitu. Qur'ani iliitangulia darubini ya kwanza katika dunia kwa miaka 1000 na kitu toka ilipoteremshwa ile Qur'ani, ndiyo inakuja kuvumbuliwa darubini ya kwanza katika dunia. Wao wanasema ya kwamba karne ya saba ni karne ya giza la kiilmu. Karne ya saba ndiyo karne ya mwangaza wa kiilmu, ndiyo karne ya sayansi na teknolojia, ndiyo karne ya maarifa. Hii inayosemwa ya kwamba karne ya 20 na 21 kwamba ndiyo karne ya sayansi na teknolojia, hii ni karne ya matumizi. Karne ya 20 na 21 inakuwa ni karne ya matumizi, inayatumia yale yaliyosemwa katika karne ya saba. Katika karne ya saba ndiyo karne iliyoteremshwa kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, ndiyo karne aliyoletwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akateremshiwa zile aya tano za mwanzo zilizomo ndani ya Suratul Alaq. Aya ya kwanza anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra, soma, Ndiyo tamko lililoanza mwanzo. Maana yake anaambiwa hii ndiyo enzi mpya, hii ndiyo karne mpya, ndiyo new generation, ndiyo kizazi kipya, ndiyo enzi mpya ya maarifa, ya kusoma, ya science na teknolojia. Huyu anakuwa ndiye mtume pekee na nabii pekee na mwanadamu pekee aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaletwa ndani ya ulimwengu huu kuja kufanya mabadiliko ya wahai, kuja kufanya mabadiliko ya mawasiliano baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanadamu. Ndiye mtume aliyekuja kuleta mabadiliko ya enzi mpya, kuiingiza dunia katika enzi ya sayansi na teknolojia, ya maarifa, ya kusoma. Iqra, soma. Anaambiwa hapa ya kwamba ule wakati wa kuchukuliwa fimbo ikatupwa chini ikageuka kuwa nyoka mkubwa imekwisha pita. Ule wakati wa kuchukuliwa mtu akatupwa kwenye moto ukateketeza kuni zote umekwisha pita. Hii ni enzi mpya ya sayansi na teknolojia, ndiyo enzi mpya ya kusoma. Iqra, soma. Kinachotakiwa kusomwa pale hakikutajwa. Qiraa hiki ni kama ilivyokuja katika sura ya 17 Bani Israili aya ya 13, Iqra kitabaka kafaa binafsika alyawma alaika hasiba, soma kitabu chako. Kinachotakiwa kusomwa hapa kimetajwa kwamba anatakiwa asome kitabu chake, lakini hapa ameambiwa tu ikra, soma. Alafu anaambiwa bismi rabbika alladhi khalaqa, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Iqra, soma. Bismi rabbika alladhi khalaqa, imekuja kwa harfu ya be hapa. Alladhi, amejifahamisha yeye ndiye Mola ambaye khalaqa, aliyeumba. Hii inakuwa ndiyo taarifa ya kwanza katika karne ya 7. Anafahamishwa ya kwamba ulimwengu huu haukutokea wenyewe kwa bahati nasibu, by chance, kwamba ulizuka tu. Hapana, ulimwengu huu umeumbwa na aliyeuumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vyote vilivyomo ndani yake akiwemo na yeye mwenyewe mwanadamu pia ameumbwa, hakutokea kwa bahati nasibu. Watukufu wa Islamu, hapa inafahamishwa ya kwamba ilmu ni moja na chanzo chake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa ndani ya ilmu, ndani yake kuna kuwa na fani nyingi za kiilmu. Ndani ya ilmu, ndani yake kuna fiqh, kuna sira, kuna tauhidi, kuna tafsir, kuna tarehe. Hizi ni katika fani za kiilmu. Ndani yake kuna geography, kuna sayansi, nayo sayansi inagawanyika. Kuna physics, kuna chemistry, kuna biology, kuna hisabati. Hizi ni fani za kiilmu. Fani yoyote ile utakayoichukua wewe kuisomea, basi ile fani yako ikupelekee wewe katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu ni moja na chanzo chake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ndani ya ile ilmu Ndani yake ndiyo kuna kuwa na fani nyingi za kiilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 35, Suratul Fatir, aya 27 anasema alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama inna Allaha azizun ghafur. Sadaqa Allahu alazim. Alam tara anna Allaha anzala minas samaa ma, je, huoni wewe jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoyateremsha maji kutoka mawinguni? Ni nini hii? Hii ni meteorology, ni fani ya ilmu inayoshughulikia habari ya mvua. Kwa hiyo hapa Qur'ani inawataka watu pia waisomee fani hii ya meteorology. Fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, na kutokana na mvua hiyo tukaotesha katika ardhi matunda, mimea ya aina mbalimbali. Ni nini hii? Ni agriculture, ni kilimo. Qur'ani inawataka watu pia waisomee fani hii. Alafu Qur'ani ikasema tukaotesha katika hiyo ardhi matunda ya rangi tofauti tofauti, mimea ya rangi tofauti tofauti, na iliyokuwa na faida tofauti tofauti. Hii ni nini? Hii ni fani ya kiilmu inaitwa horticulturist. Watu wanasomea kuhusu habari ya matunda na vyakula mbalimbali, faida zake na manufaa yake katika mwili wa wanadamu. Hii ni fani ya kiilmu, wanatakiwa watu pia waisomee. Alafu akasema wa minal jibali judadun bidhun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sude, na katika milima ndani yake kuna milima yenye mawe yenye rangi zilizokuwa nyeupe nyeupe. Ni nini hii? Ni geology. Watu wasomee kuhusu habari ya milima, miamba. Na katika milima ndani yake kuna milima yenye mawe iliyokuwa na rangi yenye mistari iliyokuwa nyeupe nyeupe, na kuna milima mingine yenye mawe yaliyokuwa na rangi nyekundu nyekundu, na kuna milima mingine yenye mawe iliyokuwa na rangi mchanganyiko nyeupe nyeupe na nyekundu nyekundu na rangi nyingine. Hii ni geology. Na pia hapa inakuja kufahamisha ile milima yenye mawe yenye mistari ya rangi nyeupe nyeupe ndio yale mawe Tanga Stone ambayo yanatumika katika samani za mambo ya ujenzi. Yanatomewa kwenye ukuta, yakapigwa msasa, alafu ikapigwa polish. Mwenyewe unapenda kuiangalia, utakuta unapapasa kwa mkono. Na yale mawe pia mengine yanakuwa na rangi nyekundu nyekundu, yanatomewa kwenye ukuta, na mengine yanakuwa na rangi mchanganyiko. Hapa pia inazungumzia fani ya mambo ya ujenzi. Wa gharabibu sode, Na kuna milima mingine ina mawe yenye rangi nyeusi. Haya ni makaa ya mawe ambayo yanatumika kwa nishati ya kuzalishia umeme. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha kuhusu milima, kazi zake na umuhimu wake, kuwepo kwake katika mgongo wa ardhi. Na katika milima ndipo pia tunapopata vyanzo vya maji ya kunywa matamu, yanapatikana, yanaanzia milimani. Katika milima ndipo kunapopatikana hydro electric power, ule umeme wa maporomoko yakategeshwa pale mashine yakaendeshwa kutokana na maporomoko ya kutoka katika milima. Qur'ani imeyaeleza haya yote kwa ufasaha uliokuwa mzuri. Wa minan nasi, na miongoni mwa watu, wadawabi, na wanyama, wal an'ami, na wanyama wa kufugwa, mukhtalifun alwanuhu kadhalik, na wao pia wametofautiana, wamekuwa na rangi tofauti tofauti. Wa minan nasi, kuna fani ya kiilmu kabisa watu wanafosomea, inaitwa anti-horopologisti, kuwasomea watu kwamba watu fulani wanakuwa ni wafupi wafupi kama vile wa China, wa Korea. Wengine wanakuwa weupe wao unakuwa wa wekundu, wengine weupe wao unakuwa ni weupe tu, wengine wanakuwa ni warefu, wengine wanakuwa ni wafupi, wanakuwa wapana, wanakuwa hivi. Hii ni fani ya kiilmu ya kuwasomea wale watu, anti-horopologisti. Alafu akasema wadawabi, na wanyama, wal an'ami, na wanyama wa kufugwa. Hii ni fani pia ya kiilmu, zoologisti, watu wanasoma kuwasomea wale wanyama. Kwa nini ngamia anaweza kutembea katika jangwa na kwato yake haizami katika jangwa, lakini ng'ombe hawezi kutembea juu ya jangwa? Akitembea miguu yake inazama ndani ya mchanga. Ile kwato zao zina nini? Hii ni fani ya kiilmu, watu wanasoma kuwasomea wale wanyama. Alafu akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wale wanaomuogopa zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika waja wake ni wale watu wa fani mbalimbali za kiilmu. Inna Allaha azizun ghafur, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye kusamehe. Watukufu wa Islamu, hizi ni fani za kiilmu. Wale wanaoigawanya ilmu wakasema kwamba kuna ilmu ya dunia na ilmu ya akhera. Haya tunayoyasema yanapatikana ndani ya kitabu hicho kinachosemwa kitabu cha ilmu akhera. Hapa ndipo tulipokosea, ndipo tulipoanguka. Ilmu ni moja na chanzo chake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa ndani ya ile ilmu, ndani yake ndiyo kunakuwa na fani nyingi za kiilmu. Fani yoyote ya kiilmu utakayoichukua wewe kuisomea, ile fani yako ikupelekee wewe katika kumjua Mola wako. Alladhi, Mola ambaye, khalaqa, aliyeumba. Ameumba nini? Ameumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake, akiwemo na yeye mwenyewe huyo mwanadamu. Qur'ani inafahamisha ya kwamba ulimwengu huu haukutokea wenyewe kwa bahati nasibu, umeumbwa, umepangiliwa.
na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nini? Cosmology ni fani ya kiilmu ya kisayansi. Hapa anatakiwa aanze sasa kutumia satellite, kutumia madarubini kuuchunguza huu ulimwengu, kwamba mwanzo wake ulikuwaje. Hii ni fani ya kiilmu inayochunguza juu ya chanzo cha ulimwengu huu, kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na nini? Kulikuwa na hali gani? Na je, kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa tayari amekwishaanza kuumba vitu vingine? Na je, ule uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyikaje? Na je, ulimwengu huu utakuwa ni wa milele tu kama ulivyokuwa na mwanzo hauna mwisho? Na kama utakuwa na mwisho, ule mwisho wake utakuwaje? Na je, baada ya kama utakuwa na mwisho ulimwengu huu, kutakuwa na maisha mengine baada ya maisha haya? Hii ni fani ya kiilmu inayochunguza haya yote, inaitwa cosmology, ilmu lkauniyati. Alladhi, yeye ndiye Mola ambaye khalaqa, aliyeumba. Ameumba nini? Ameumba ulimwengu, kwamba haukutokea wenyewe kwa bahati nasibu, umeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fani ya kiilmu, wanatakiwa watu sasa waanze kuuchunguza ule ulimwengu. Aya ya pili Qurani inasema khalaqal insana min alaq, tumemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia. Hii ni nini? Hii ni biology. Alaq kidaktari, kisayansi, kibiolojia wanaita blastocyte. Hii inakuwa ni stage ya pili ya mwanadamu katika kuumbwa kwake ndani ya tumbo la mama yake. Stage ya kwanza Qur'ani imeeleza mwanadamu anapatikana katika chembe hai moja, katika sel moja, mbegu moja tu ya uzazi ambayo Qur'ani imeitaja kwa jina la nutfa. Nutfa ni yai la kike lililokomaa, lililotolewa kutoka katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovary, likasafirishwa lile yai likapelekwa katika fallopian tube, katika nyumba ya kutungia ujauzito. Linapokuja lile yai kurutubishwa na mbegu za uzazi za mwanamume, chromosome ambazo zinakuwa zimebebwa katika spermatozoa, maji ya uzazi ya mwanamume, na zile mbegu zinakuwa ziko mbea mbili, zinakuwa ni X na Y, wanaume na wanawake. Na katika mkupuo mmoja tu yale maji anavyomwaga mwanamume, zile chromosome zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600. Hii inakuwa ndiyo idadi ya watoto, inakuwa ni X na Y. Walikuwa hawajui mtoto kuwa mwanamume au mwanamke ndani ya tumbo la mwanamke. Jambo hilo linafanyika wakati gani? Walikuwa hawajui. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 katika sura ya 53 surati Najmi aya ya 46 mpaka 47, Qur'ani ikasema wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbea mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume pindi yanapomwagwa.
Katika fuko la uzazi la mwanamke. Mbegu zote za mwanamke zinakuwa ni za kike tu, zinakuwa ni X. Mwanamume mbegu zake zinakuwa mbea mbili, ni X na Y. X ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamke. Y ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamume. Qur'ani karne ya 7 ilisema jinsia ya mtoto inafanyika wakati ule ule wa kutunga kwa ujauzito, katika dakika ile ile na siku ile ile. Idha tumna, ni pale pale yanapomwagwa yale maji ya uzazi ya mwanamume yakamwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke, na jinsia hufanyika hapo hapo. Hawakulijua hilo mpaka ilipofika karne ya 18 ndio wanakuja kujua kwa mara ya kwanza. Wakati huo Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200, ndio wao wanakuja kujua. Daktari wa kwanza, mzungu wa kwanza ni Spallanzani, Mtaliano. Katika tafiti alizozifanya ndio akaja akagundua hilo. Haya yalisemwa karne ya 7, wanayoisema wao kwamba ndiyo karne ya giza la kiilmu, ndiyo kipindi ambacho kilichosemwa maneno haya. Khalaqal insana min alaqi, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia. Mwanadamu akishakuwa yeye ni nutfa, stage inayofuatia ya pili anakwenda kuwa yeye ni alaqa, pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia. Kwa nini Qur'ani katika zile aya 5 za mwanzo alizomteremshia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ile aya ya pili ikaiacha ile stage ya kwanza ya mwanadamu ya nutfa, ikaenda kuitaja stage ya pili, khalaqal insana min alaqi? Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini Qur'ani isiseme khalaqal insana min nutfa? Kwa sababu hii ndiyo first embryology, ndiyo mwanzo wa mwanadamu. Katika stage zote 5 za kuumbwa kwake mwanadamu katika tumbo la mama yake, hakuna stage iliyokuwa ngumu kuliko hii ya alaqa. Mwenyezi Mungu akaiacha ile ya kwanza katika zile aya 5 alizomteremshia, akaja kuitaja ile stage ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwaonyesha kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na mtume huyu muujiza wake ni muujiza wa kiilmu. Walipovumbua tu darubini ya kwanza katika dunia, cha kwanza walikimbilia hapa, wakaenda wakaangalia, khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia. Na hapa Qur'ani pia imeonyesha maajabu kwamba sio blastocyte yote ile, sio pande lote lile la damu kuwa ndio linalotumika katika kumuumbia yule mwanadamu. Imetumia min alaqi, ni sehemu iliyokuwa ndogo tu ya lile pande la damu ndiyo inayotumika katika kumuumbia yule mwanadamu. Ni kama ilivyokuwa katika zile chromosome, yale maji ya uzazi, kwamba sio maji yote ya uzazi yanayotumika ya mwanamume katika kwenda kulirutubisha lile yai la kike, ni sehemu iliyokuwa ndogo tu ndiyo inayotumika, inayochukuliwa kwenda kulirutubisha lile yai la mwanamke. Watukufu wa Islam, haya yalisemwa karne ya 7 na kitabu hicho kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Sasa wanasayansi wa karne ya 20 na 21 ndio wanakichunguza kitabu hicho, wanataka kujua kweli Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika tafiti walizozifanya wamekuja kugundua ya kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho kimewekewa ulinzi wa hali ya juu kabisa.
Ulinzi uliomo ndani ya Qur'ani sio wa aina moja, kwa sababu si kinakuwa ndiyo kitabu cha mwisho, hakitoletwa tena kitabu kingine baada ya kitabu hiki, isipokuwa kitasimama kiyama tu. Kwa hiyo kitabu hiki kinatakiwa toka kilipoteremshwa mpaka mwisho wa ulimwengu huu kibakie vile vile katika usahihi wake, umwanzo wake, uthibiti wake. Kitabu kinatakiwa kibakie na juzuu zake katika idadi yake, na sura zake katika idadi yake, na maneno yake katika idadi yake, na herufi zake katika idadi yake, ibakie vile vile. Kitabu kinatakiwa kibakie na ile lugha yake mama iliyoteremshiwa, lugha ya Kiarabu. Kitabu kinatakiwa kibakie katika version yake moja tu. Qur'ani ni kitabu cha kiversion, sio kitabu cha kimaversion. Ni kitabu ambacho kipo katika toleo moja tu. Ni kitabu ambacho kinapatikana katika toleo moja tu. Sasa kinatakiwa kibakie hivyo hivyo mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Ni lazima kitabu hiki kiwekewe ulinzi wa hali ya juu kabisa, na hili limekuja kuthibiti ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hijri sura ya 15 aya 9 anasema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhuna, hakika sisi ndiyo tulioteremsha mawaidha haya, na hakika sisi ndiyo wenye kuyalinda mawaidha haya. Katika ibara zilizokuja hapo zimekuja kwa vishindo, inna, alafu imekuja kwa tauqidi na nuni jamo, inna, hakika sisi, nahnu, ndiyo sisi bwana, hakuna wengine, kama wapo tuonyesheni. Angalia, amekuja kwa vishindo hapo. Alafu akasema wa inna, akaleta tena nuni jamo, na hakika sisi, lahu, kwa mawaidha haya, na ikaja na lamu hapo, inakuwa lamu alqasam. Alafu akasema la hafidhuna, akaleta tena lamu nyingine, ni wenye kuyahifadhi, ni yenye kuyalinda mawaidha haya, na hakuna atakayeweza kuyabatilisha, kuyaharibu, kuyavuruga, hakuna atakayeweza. Katika Suratul Fussilat sura ya 41 aya 42 akasema pia, la yaatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Kitabu hiki hakifikwi na uongo mbele yake wala nyuma yake. Maana yake hautopatikana wakati wala muda wala zama wala watu wakaja kuinyoshea kidole ile Qur'ani, wakasema ya kwamba jambo fulani lililosemwa katika Qur'ani katika karne ya 7 si sahihi. Haijawahi kutokea na haijatokea na haitotokea mpaka mwisho wa ulimwengu. Kwa nini? Ni kwa sababu Qur'ani yenyewe imejieleza ni tanzilun, ni uteremsho uliotoka kwake yeye mwenye hikma na mwenye kuhimidiwa. Lakini sayansi hufika mahali wakasema wenyewe wanasayansi ya kwamba jambo fulani tulilosema kipindi fulani, jambo hilo tulikosea, si sahihi. Kwa sababu sayansi haiwezi ikasema mpaka yawepo mambo matatu: utafiti, uchunguzi na majaribio. Ndiyo sayansi inasema. Sasa wanaweza wakaja wanasayansi wengine katika dunia, jambo lile lile moja wakalifanyia utafiti, Uchunguzi na majaribio, wakapata matokeo mengine kinyume na yale yaliyosemwa na wanasayansi waliotangulia. Katika kanuni za kisayansi, ikishakuwa hivyo, yale ya mwanzo huachwa, kwa sababu inawezekana wakati ule teknolojia ilikuwa chini, vifaa vilivyotumika katika kufanyia utafiti na uchunguzi na majaribio vilikuwa duni, na sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa, imekuwa vifaa vilivyotumika ni bora. Katika kanuni za kisayansi, yale yaliyosemwa mwanzo huachwa. Qur'ani haina kitu kama hicho. Na hata kama ile Qur'ani itasema, alafu sayansi na wanasayansi wakaja nao wakasema katika jambo lile lile moja lililosemwa na Qur'ani, alafu ikawa kwamba ilivyosema Qur'ani ni tofauti na walivyosema wanasayansi, na ilivyosema sayansi ni tofauti na ilivyosema Qur'ani. Qur'ani haibadilishi msimamo wake, inabakia pale pale. Kwa mfano, Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 katika sura ya 36, surati Yasini aya 38, Qur'ani ilisema washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim, na jua nalo pia linakwenda daima mpaka lifike kituoni pake. Hayo ndiyo matengenezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu na mjuzi. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 ilisema jua linakwenda, lakini wanasayansi walikuja wakasema ya kwamba hapana, jua haliendi, inayokwenda ni dunia kwenda kulizunguka jua. Qur'ani haikubadilisha msimamo wake, ikabakia pale pale, washamsu tajri, na jua nalo pia linakwenda. Watu walifundishwa hivyo mashuleni, wakafahamishwa hivyo, na mpaka dakika ya sasa hivi mitaala yenu bado haijabadilisha. Watu mpaka leo wanaambiwa kwamba jua haliendi. Kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani, NASA, National Aeronautics and Space Administration, wakaja wakafanya tafiti, wakaja wakagundua mwaka 1980, wakaja wakagundua ya kwamba jua lile linakwenda. Walisimama wenyewe NASA kwa miguu yao miwili, wakaitangazia dunia ya kwamba jamani, jua linakwenda kilomita 200 kwa sekunde, kilomita 12,000 kwa dakika, kwa saa. Ukienda katika ubalozi wa Marekani, waambie nipeni kitabu cha astronomy cha chuo kikuu cha California katika jimbo la Texas, utakuta habari hii imeelezwa humo ndani ya kwamba jua linakwenda. Na pale Qur'ani imesema washamsu tajri, imekuja na wao, alafu ikasema tajri, na jua nalo pia linakwenda. Ile wao inakuwa ni wao al-atfia, inayofahamisha ya kwamba sio jua tu peke yake linalokwenda, na vitu vingine vilivyopo angani navyo pia vinakwenda. Angalia ufasaha wa Qur'ani. Na pale Qur'ani imesema tajiri, kwamba lile jua linakwenda lenyewe. Jua linakwenda kutokana na gesi zake zilizomo ndani yake. Uhai wa jua ni kupatikana kwa gesi ya hydrogen na helium, ndizo zinazoziendesha lile jua, na zile gesi zimewekwa kwa vipimo maalum. Itafika mahali siku, saa, dakika, sekunde, mwaka, zile gesi zitakwisha.
Zikishakwisha zile gesi, lile jua litastop, litasimama. Likisimama lile jua litajikunja. Katika surati Takwir aya ya kwanza Mwenyezi Mungu anasema idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa. Jambo hili walipinga na wakatoa waraka, wakauliza kwa kejeli, can the sun explode? Ni kweli jua litakuja kufa, litakuja kwisha? Katika tafiti walizokuja kuzifanya wakaja wakagundua ya kwamba lile uhai wa jua ni gesi ya helium na hydrogen, kwamba zile gesi zitakuja kwisha. Zikishakwisha zile gesi, lile jua litajikunja. Likishajikunja itakuwa ndio mwanzo na mwisho wa uhai huu wa maisha haya. Sayansi inakubali ya kwamba maisha haya kama yalivyokuwa na mwanzo ndivyo yatakavyokuwa na mwisho. Qur'ani haifuati sayansi, sayansi inaifuata Qur'ani. Sasa mifano kama hii tunayo karibu 1000 ya kuwathibitishia marafiki zetu hawa kwamba Qur'ani ni tanzilun, ni uteremsho uliotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye hikma na mwenye kuhimidiwa. Katika tafiti walizozifanya wamekuja kugundua ya kwamba moja katika ulinzi uliowekwa katika Qur'ani, mwenye kitabu chake ametumia pia fani ya kiilmu, ya kimahesabu, ya kihisabati katika kuiandika ile Qur'ani, kuipangilia ile Qur'ani, kuihifadhi ile Qur'ani, kuitunza. Ametumia pia fani ya kiilmu, ya kimahesabu. Ni kitabu ambacho hakina ulinzi wa aina moja. Ulinzi uliomo ndani ya Qur'ani ni wa aina nyingi. Moja katika namna ya ulinzi aliyoutumia, ametumia fani ya kiilmu, ya kimahesabu, ya kihisabati. Mtu katika kuisoma ile Qur'ani, akiishika kwa mikono yake miwili, akaipakata kwenye miguu yake, kwenye mapaja yake, akatulizana, atakuja kukubali na kujua ya kwamba na kukiri kwa roho yake na akili yake na ufahamu wake na utashi wake ule wa kibinadamu ya kwamba Qur'ani ni muujiza wa miujiza, ni muujiza uliokuwa mkubwa kabisa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomteremshia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muujiza huu unakuwa ndio muujiza uliokuwa mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko miujiza yote aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na muujiza huu unakuwa ndio muujiza uliokuwa mkubwa kuliko miujiza yote iliyofanywa na manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muujiza huu unakuwa ni muujiza wa wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Muujiza huu unakuwa uko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Muujiza huu unakuwa ni tofauti na miujiza yote iliyofanywa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miujiza yote iliyofanywa na manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muujiza huu hauhitaji yule mtume husika anayehusika na muujiza awepo katika dunia, kwa sababu ni muujiza ambao una uwezo wenyewe wa kuwaita watu waje waingie uwanjani washindane nao. Qur'ani ina uwezo wenyewe ya kuita.
Ikawataka wanadamu waingie uwanjani waje kushindana nayo. Qur'ani ikihojiwa, ikiulizwa, inajibu. Ni muujiza ambao hauhitaji yule mtume husika anayehusika na ule muujiza awepo katika dunia. Hata kama asipokuwepo katika dunia, muujiza wenyewe una uwezo tena wa kushawishi, wa kuwaita watu wafanye haraka sana waje kuingia uwanjani washindane nayo. Miujiza yote iliyotangulia ya manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na ile miujiza mingine iliyofanywa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni lazima awepo yule mtume husika anayehusika na ule muujiza, ndipo ule muujiza utakapokuwa hai. Ule muujiza wa Nabii Musa wa kuichukua fimbo na kuitupa chini ikageuka kuwa nyoka, ile fimbo hata kama leo itakuwepo ya Nabii Musa haiwezi yenyewe ikajiinua ikajitupa chini ikageuka kuwa nyoka. Ni mpaka awepo yule mtume anayehusika na ule muujiza, ndipo ule muujiza utakapokuwa hai. Miujiza yote ilifungamana na wakati, muda, zama, watu na mahali. Ni tofauti na Qur'ani jinsi ilivyo. Kama Nabii Musa alayhi salatu wassalam, ule muujiza wake wa kuitupa fimbo ikageuka nyoka, ikiwa kama aliufanya akiwa katika kijiji au katika mkoa au katika wilaya, sio watu wote waliokuwepo katika mkoa ule wala wilaya ile walioushuhudia ule muujiza, ni wale watu wachache tu waliokuwepo mahali pale alipokuwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam akiitupa ile fimbo, ndiyo walioushuhudia ule muujiza. Na wala muujiza ule haukufanyika katika ardhi yote, ni kile kipande tu cha ardhi alichokuwa amesimama akifanyia muujiza ndicho kilichotumika kufanyia muujiza ule. Na muujiza huo ulikuwa na mwanzo na mwisho. Baada ya kuondoka kwake katika dunia haukuendelea tena. Qur'ani haipo hivyo, unakuwa ni muujiza wa wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Na mahali popote alipokuwepo mtu anaweza akaushuhudia ule muujiza, akauona, akaushika, akauhoji. Na muujiza wenyewe una uwezo wa kuwaita watu kwamba ingieni uwanjani tuje kushindana tena katika fani zote za kiilmu. Na mashindano hayo yanakuwa ni ya wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu, toka kilipoteremshwa mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Ni kitabu cha aina ya pekee yake. Qur'ani ni kitabu ambacho katika tafiti zilizokuja kufanywa wamekuja kugundua ya kwamba ni kitabu ambacho kimepangiliwa katika mahesabu ya hali ya juu kabisa, na toka ulimwengu huu ulipoumbwa mpaka leo hakijawahi kupatikana kitabu kilichokuwa na mpangilio wa kimahesabu wa hali ya juu kama kilivyo kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, na kamwe hakitatokea mpaka ulimwengu huu unamalizika. Pia wamekuja kugundua ya kwamba katika utafiti huo walioufanya kwamba Qur'ani ni maneno halisia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomteremshia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katu hakuna kiumbe yeyote yule anayeweza kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki. Sio kuandika kitabu kama ilivyokuwa Qur'ani, kilichokuwa mfano kitabu hiko kama ilivyo Qur'ani.
Haijatokea na haitotokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim katika sura ya 17 Bani Israil aya 88 mpaka 89, Qur'ani inasema qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha alquran min kulli mathalin fa'aba aktharu an-nasi illa kufura. Qul, sema. Ile Qur'ani inakwambia, ina uwezo wa kusema. Ukiishika ile Qur'ani umekaa unaisoma Qur'ani inakwambia qul, sema, la in ijtama'atil insu wal jinnu, hata kama watajikusanya wanadamu wote na majini wote, ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani, ili wapate kuleta mfano wa kitabu, ili wapate kuleta mfano wa kitabu kama hiki Al-Qur'anul Karim, la ya'tuna bimithlihi. Angalia Qur'an, hamtoweza kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki. Qur'ani inaeleza, sema, uwaambie hao ya kwamba hata kama watajikusanya jamii yote ya wanadamu na jamii yote ya majini. Inazungumza hapa Qur'ani na jamii kuu mbili katika dunia, jamii ya wanadamu na jamii ya majini. Hata kama nyinyi mtajikusanya ili mpate kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki Al-Qur'anul Karim, la ya'tuna bimithlihi, hawataweza kuleta. Qur'ani hapa imezungumza kinaga ubaga, bila kupepesa macho, bila ya kubabaika, bila ya kujigonga gonga. Anaposimama mtu katika hoja yake anayoitoa, ile hali ya kutokubabaika babaika wala kujigonga gonga ni ushahidi wa kuonyesha uthibiti wa lile analolisema, ni dalili ya kuonyesha uthibiti na ukweli na uwazi juu ya hoja anayoitoa kuwatolea wale anaowatolea. La yaatuna bimithlihi, hawatoweza kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki Al-Qur'anul Karim, hata kama wao watasaidia na vipi wao kwa wao. Qur'ani hapa haikuogopa zama, haikuwaogopa watu, haikuogopa wakati wala muda, kwamba maneno haya yanayasema katika karne ya saba, na karne ya saba hawa wanasema ndiyo karne ya giza la kiilmu. Je, ukifika huo wakati wa sayansi na teknolojia nitayaweza mashindano haya? Je, hoja yangu hii si itakuja kuvunjwa huko mbele? Qur'ani haikuogopa zama, haikuogopa watu, haikuogopa muda. Zama zozote zitakazokuja, ziwe za sayansi na teknolojia na teknohama yake, au ziwe za nini au ziwe la nini, kwa sababu kila zama zina mambo yake. Qur'ani Itapambana nao wakati huo. Qur'ani watu wowote watakaokuja katika dunia itapambana nao. La yaatuna bimithlihi, hawatoweza, hamtoweza kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki, hata kama wao watasaidiana vipi wao kwa wao. Wametumia teknolojia za kisasa za karne ya 20 na 21. Wametumia chombo kama vile kompyuta, wakatumia program iliyopo katika kompyuta inayoitwa scanning programming. Wametumia chombo kama vile radio carbon. Chombo hiki ni miongoni mwa vyombo vinavyotoa majibu juu ya ukale wa kitu, maada yoyote ile, kama vile jiwe au ubao au ngozi, kwamba jiwe hili lina umri gani, mfupa huu una umri gani, ngozi hii ina umri gani. Kwa sababu maada yoyote ile inajengwa na vitu vikuu vitatu. Inajengwa na oxygen, inajengwa na hydrogen, inajengwa na carbon. Sasa hii radio carbon, wakitaka kujua jiwe hili lina umri gani, wanatumia kipimo hicho katika kujua ile carbon yake, ile gesi yake ya ukaa ina umri gani, wanatumia hiki radio carbon. Imetumika chombo hiki katika kuifanyia utafiti Qur'ani. Wakaja wakaiuliza kompyuta, kwani kitabu hiki kina nini mpaka iwe jamii yote ya wanadamu ulimwengu mzima, dunia mzima na jamii yote ya majini tukusanyike kwamba heti sisi hatutoweza kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki? Kwani kitabu hiki kina nini? Wakaja wakaambiwa, ili muweze kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki, sharti la kwanza inatakiwa idadi ya watu katika dunia iwe ni 626 septillion. Hilo sharti la kwanza waliambiwa. Zile septillion zinatakiwa ziwe 626. Septillion moja inaandikwa moja, alafu zile sefuri tatu, mafungu matatu, sefuri yawe mafungu manane, ndiyo septilioni moja. Sasa zinatakiwa zile ziwe ni 626. Kwanza idadi ya watu katika dunia iwe hivyo. Na watu wote katika dunia mpaka sasa hivi hata ile septilioni moja hatujafika, tuko bilioni 7.5. Alafu wakaambiwa ipatikane sehemu moja ya 626 septilion, yani sharti la pili, watu wote katika idadi hiyo wanatakiwa asiwepo hata mmoja katika dunia aliyekuwa mbumbumbu, asiyejua kusoma wala kuandika, wote wawe ni waandishi. Alafu wapige kura, apatikane mtu mmoja, ndio ile sehemu moja ya 626. Huyo ndiye ataweza kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki. Kwa kuwa sharti hili halijapatikana na halitopatikana, kitabu hiki sasa kinakuwa kiko juu ya akili za viumbe wote. Ndiyo maana Qur'ani imetangaza kinaga ubaga, bila ya kubabaika, bila ya kuogopa. Haikuogopa zama wala wakati wala muda wala watu. La yaatuna bimithlihi, hamtoweza kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki.
Walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata kama wao watasaidiana vipi wao kwa wao. Qur'ani ikatumia lugha ya ushawishi kuwashawishi wale inawataka wale waingie uwanjani kuja kushindana nayo ile Qur'ani. Qur'ani ikawaambia hapana, kuleta kitabu kizima ni jambo ambalo nyinyi hamuwezi. Qur'ani ikawaambia njoni na sura 10 tu. Katika sura ya 11 surati Hudi aya 13 mpaka aya 14, am yaquluna iftarah qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqina fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi'ilmi llah wa an la ilaha illa hu fahal antum muslimuna. Hivi wanasema wao ya kwamba hii Qur'ani ameitunga yeye mwenyewe huyo Muhammad. Waambie basi na wao walete sura 10 tu muftarayatin, zilizokuwa za uongo zenye kutungwa, walete. Kuleta kitabu kizima hamuwezi, leteni sura 10 tu, alafu muwaite hao munaotaka kuwaita kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waje kulishuhudia jambo hili. Ukiwaona wamenyamaza kimya, hawasemi lolote, wameinamisha vichwa vyao, fa'lamu, basi fahamu ya kwamba hii Qur'ani imeteremshwa kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Fahal antum muslimuna, basi kwa nini nyinyi hamtaki kujisalimisha kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qur'ani ikaja ikawaambia kwamba sura 10 vile vile ni jambo kubwa kwenu, leteni sura moja tu. Katika sura ya 10 surati Yunus aya 38, am yaquluna iftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min duni llah in kuntum sadiqina. Hivi nyinyi mnasema ya kwamba hii Qur'ani ameitunga yeye mwenyewe huyu Muhammad, basi leteni sura moja tu iliyokuwa mfano wa hii Qur'ani yenye kutungwa iliyokuwa ya uongo, na muwaite hao munaotaka kuwaita waje kulishuhudia jambo hili, ikiwa kama nyinyi ni wenye kusema kweli. Aya hizi zote zilikuwa ni katika aya zilizoshuka Makka. Qur'ani ikaja ikasema katika sura ya pili Al-Baqara aya 23 mpaka 24, ikasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Sadaqa Allahu al-azim. Na ikiwa kama nyinyi mpo katika mashaka juu ya yale tuliyomteremshia mja wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi leteni sura moja iliyokuwa mfano wa hii Qur'ani, wa sura hizi za Qur'ani, leteni mfano wake ikiwa kama nyinyi ni wenye kusema kweli, na muwaite hao mnaotaka kuwaita kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waje kulishuhudia jambo hilo ikiwa kama nyinyi ni wenye kusema kweli. Fa in lam taf'alu, na kama mtaweza kufanya hivyo, walan taf'alu, Abadan, abadan, hamtaweza kufanya hivyo. Fattaqu nara allati waquduha an-nas wal hijara, uogopeni moto ambao kuni zake ni mawe na watu, umeandaliwa huo kwa ajili ya wale wenye kukanusha. Mpaka leo mwanadamu hajaweza kuvunja hoja hii ya Qur'an, na hataweza mpaka ulimwengu huu utamalizika. Watukufu wa Islam, katika tafiti hizo nazo pia walikuja wakagundua ya kwamba Qur'ani hii tuliyokuwa nayo leo ndiyo ile ile original aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika karne ya 7. Walikuja kufahamu hilo ya kwamba Qur'ani hii tuliyokuwa nayo leo ndiyo ile ile original iliyoteremshwa karne ya 7 katika chuo kikuu cha Uingereza cha Birmingham. Hapa ndipo mahali ambapo panahifadhiwa nyaraka zile za kale pale Birmingham, na kila baada ya muda fulani wataalamu wanakusanyika, jopo la wataalamu linakusanyika na kuzipitia zile nyaraka, wanazikagua na kuziweka katika hali nzuri ili ziweze kudumu kwa muda mrefu, iwe ni faida kwa vizazi vinavyokuja. Ghafla wakakutana na kitabu ambacho karatasi zake ni ngozi ya mnyama. Iliwashangaza sana. Ile panga pangua ikasimamishwa, kikachukuliwa kile kitabu kikapelekwa Oxford, chuo kikuu cha Uingereza, kikapelekwa pale. Ikaundwa tume ya uchunguzi kukichunguza kile kitabu. Mkurugenzi wa utafiti ule alikuwa ni mwanamama Profesa Susan Waugh, akisaidiwa na Profesa David Thomas. Huyu anatokea chuo kikuu cha Birmingham. Huyu ni mtaalamu wa mambo ya utamaduni wa Kiajemi, watu wa Mashariki ya Kati, kuhusu tamaduni zao na maandishi yao na dini ya Uislamu na dini ya Ukristo. Huyu wakisaidiwa na Dr. Muhammad Isa Waile. Huyu ni mtunza nyaraka katika chuo kikuu cha Uingereza cha Birmingham, yakiwepo na majopo ya wataalamu. Cha kwanza walichokifanya, wanataka kujua kwamba ngozi ile ni ya mnyama gani na mnyama huyo aliishi mwaka gani. Walitumia kile chombo kinachoitwa radiocarbon. Maada yoyote inajengwa kutokana na hydrogen na oxygen na carbon. Wakaja wakagundua ya kwamba ile ni ngozi ya ngamia. Ngamia yule aliishi kati ya mwaka 568 AD mpaka mwaka wa 645 AD. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alizaliwa mwaka wa 570 na alikuja kufa mwaka wa 633 AD, wastani wa miaka 63 aliyoishi. Wakaja wakagundua ngamia huyu aliishi katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Katika chuo kikuu cha Uingereza Oxford, kuna kitengo maalum cha wataalamu wanaosoma lugha za kale, kwa sababu kuna lugha zingine Zimekwishafutika katika dunia, hazisemwi, lakini maandishi yanagundulika, yanapatikana. Likakusanyika pale jopo la wataalamu, wakaja wakagundua ya kwamba ni kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, na wakaja wakagundua ya kwamba muandishi alikuwa anaandika mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasomewa na yeye anaandika. Wakakichukua wakakiingiza katika kompyuta, wakaichukua na Qur'ani hii katika matbaha haya, wakaingiza kwenye kompyuta, alafu wakaiuliza kompyuta ya kwamba je, Qur'ani hii iliyoandikwa karne ya 7 ndio hii iliyoandikwa karne ya 20 na 21, na hii ya karne ya 20 na 21 ndio hii iliyoandikwa karne ya 7? Kompyuta ikajibu ikasema ndiyo, hakuna tofauti yoyote baina ya Qur'ani hii iliyoandikwa karne ya 7 na hii iliyoandikwa karne ya 20 na 21. Hii ndio hii na hii ndio hii, hakuna tofauti hata ya herufi moja. Mkurugenzi wa utafiti Profesa Susan Waugh akatoka nje kuongea na dunia mbele ya vyombo vya habari, anasema huu ni ushindi mkubwa wa umma wa Kiislamu, ya kwamba Qur'ani hii waliokuwa nayo leo Waislamu ndio ile ile original iliyoteremshwa karne ya 7. Hawa wazungu wangekuwa ndio wa kwanza kuikataa hii Qur'ani, ya kwamba nyinyi Qur'ani hii mliokuwa nayo leo sio ile aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 7, kwa sababu hawa wanazo nyaraka nyingi za Qur'ani za karne ya 7. Katika chuo kikuu cha Cadbury nchini Uingereza pia zimepatikana nyaraka za karne ya 7 za kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Wao ndio wangekuwa wa kwanza kuikataa hii Qur'an. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 4 An-Nisa aya 82 anasema afala yatadabbaruna al-Qur'ana walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hivi hawaizingatii hii Qur'ani? Lau hii Qur'ani ingekuwa imetoka kwa kwake yeye asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wangalikuta ndani yake kuna makosa mengi. Wapinzani wa Qur'ani wa karne ya 20 na 21 wamesema kwa kuwa Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu basi ina makosa kidogo. Ingekuwa imetoka kwa mwanadamu ingekuwa ina makosa mengi. Qur'ani haina makosa kidogo wala mengi. Qur'ani ndani yake ina msamiati wa neno makosa. Qur'ani kuwa na msamiati wa neno makosa haina maana ya kwamba Qur'ani ina makosa kidogo. Haina makosa kidogo wala haina makosa mengi. Kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jioni yetu hii ya leo, tunaishilia hapa, tunasimama hapa. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.